Kabla ya mwisho wa mwaka huu tunataka vijana 300,000 wanafanya kazi katika program ya housing ambao saa hizi hawana kazi. Tayari as I talk to you, nikiongea na nyinyi hapa, tuko na vijana 130,000 tayari wanafanya katika program ya housing. Alafu unasikia kuna watu wengine ati wanataka kusimamisha hiyo program. Hawa watu si ni wazimu? Yaani vijana 300,000, 130,000 wanafanya kazi saa hii, tuwatoe kazini, wakuje wahangaike barabarani, wakuje wamangamange kwa madukani? Sio ni kazi ya bure? So mimi nawauliza wabunge wako hapa leo, katika bunge iko sheria ya housing. Mi nataka niombe wabunge wa Kenya waende wapitishe hiyo sheria ya housing ili tupange ajira ya hawa vijana waweze kuendelea na program ya housing, ndio Kenya iweze kusonga mbele, kwa sababu hiyo ndio mbinu nchi zingine zimetumia pale nyuma. Sisi tumechelewa kama Kenya, and we cannot continue to wait. This is a program that should have been there 30 years ago. We are 30 years behind time. Tunaelewana jameni?